Kwa waathiriwa wa visa vya ubakaji na mauaji eneo la Naivasha linazidi kutolewa na wakaazi kufuatia visa kadhaa sasa. Kisa cha hivi punde zaidi kikiwa kifo cha ajuza wa miaka 87 aliyedaiwa kuuawa baada ya kubakwa na kijana mchimba mchanga, kisa ambacho kilisababisha maandamano kwenye barabara ya Naivasha Nairobi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru alishuhudia tukio hilo na hapa taarifa yake.
Chini ya kipindi cha wiki 2 sasa, maandamano yaliyosheheni uharibifu wa mali kutoka kwa umati wenye ghadhabu yameshuhudiwa mjini Naivasha. Mara hii hamaki ilielekezwa hapa kufuatia kifo cha ajuza aliyeuawa kwake na vilevile madai ya kubakwa yakijitokeza. Polisi walimnusuru mshukiwa kutoka kwenye umati huu hadi kwenye kituo cha polisi cha Naivasha waliodai kuchukua sheria mikononi.
And she's a very old woman of 80 years. Na alirepiwa, after kurepiwa akauawa.
Tulilia sana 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 kama watu wa majirani.
The lady had injuries on her face and mouth, a sign to show that she was, before the death, she had some serious assaults.
Kilichofuatia ni msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara hii ya Naivasha Nairobi kwa zaidi ya saa 2.
The intention of closing the road was purposely to ensure that they get hold of the suspect and deal with him. But as the procedure, our job is protection of life and property. A suspect has his own life, a suspect has his own right. We decided to save the suspect, but the public has gone out and made sure ya kwamba they have closed the road.
Nani ataenda kutoa ushahidi ya kwamba huyo jamaa alirape? Siona sasa ikichukua mwaka hata tutakuwa tumesahau. Na ndipo tulikuwa tunataka sheria ionekane imetimika. Na kwa sababu mtu tunaye, mama nywele ile mama aling'oa, huyu mtu yuko nayo. Sisi hakuoni ushahidi mwingine unatakikana ni upi?
Mwanawe Dorcas alieleza kuwa mamake alikumbana na mauti Alhamisi usiku mikononi mwa mshukiwa aliye mikononi mwa polisi.
Yeye mwenyewe kwa kusumbuana kwao alimshika dreads zile na akakata nazo, na nikaambiwa polisi wengine walienda nazo, zingine zikabaki mkononi.
Niliingia kwa nyumba, ni kitu ya kwanza niliona watu walikuwa wameng'ang'ana. Juu pahali masufuria ilikuwa, hakuna sufuria ilikuwa pahali pamoja na ingine, zote zilikuwa zimetapakaa.
Tulikuta shosho ameuawa, akafanyiwa kitendo ya kiunyama. Sasa alafu aking'eng'ana alimuua, alafu akamchukua akampeleka kwa kitanda akamfunika.
Mshukiwa mkuu atasalia korokoroni kwa kipindi kisichojulikana huku polisi wakikamilisha uchunguzi wa afya ya kiakili ya mshukiwa kabla ya kufikishwa kotini.
Since it is day one, is now in custody. We have a long way to go. We have to inform the court. We need to arraign him before court and take him for other police procedures and subject him to medical assessment before he takes the plea. It's a matter of time. When we are done with the investigations, we'll arraign him before court for plea.
Mtu anabaka, anadhulumu, alafu anaua. Alafu yule anaua ni nyanyake, mama mzee.
Nyumbani kwa mhasiriwa kijijini Ihindu, matayarisho ya maziko yamekamilika huku wakazi wakikosa kusadiki uhalisia wa hali.
A suspect has his own life. If he transgresses or he becomes in conflict with the law, let him be left with the police and the law takes its own course, as opposed to killing somebody.
Kama ilivyo kwa siku nyingine yote ile, soko hili la Ihindu limeondokwa na mmoja wao ambaye ni Bi Dorcas Wambui, ambaye alifika hapa siku za awali ili kuweza kufanya mauzo kama ilivyo kwa wenzake, walakini mauti imekwisha mpokonya uhai kufuatia kisa cha maovu, wakazi wa eneo hili wakiomba haki kutendewa kwa mwenda zake. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Ihindu, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.